No go zone. Haki yetu hapa Banita tumedhulumiwa. Banita is a no go zone even to the President of Republic of Kenya. Wazazi wetu wameteseka. Tuko hapo nyumbani leo tukifanya maandamano yetu, tunataka haki yetu ya Banita. Hatutaki wale watu ambaye wanatupeleka vibaya. Mamba ni one term. Mbunge Mlaghai kutoka pale Solai. Shetani pacha sisi hapa Banita. Wazazi wetu wanataka maji, hawataki kunyang'anya shamba. Wanataka shamba yetu. Wamama zetu wako hapa, baba zetu wako hapa. Nixon Korir, PS of Land, angalia haki ya wazazi wako. Wazazi wako wako hapa, brother wako wako hapa. Haki yetu shamba ya Banita. Tumeteseka sana. Tume wazee wakongwe, wajane, vijana, orphans. Kenya mzima tunalia leo, siku leo hapa Banita. Haki ya Mungu hii, haki ya wazee, haki ya vijana. Leo tunaandamana leo Banita, na hii ni warm up. Bado tunakuja No go zone.
Banita! Banita!
No go zone.
Hiyo ni sauti ya wana Banita nikisimama hapa. Kwa majina kamili mimi naitwa Granton Kibeto Tona. Mimi ni kijana ambaye nilizaliwa, gogo yangu wako hapa, baba yangu wako hapa, mama yangu wako hapa, brother zangu wako hapa. Na nikisimama hapa leo hii tunasikitika. Hata ukiangalia nyuso za hao watu saizi hawana furaha. Ukiangalia hata ng'ombe wakunywi maji ni kama walijua hiyo list ilikuja watakosa pahali pa kukula hapa Banita. Na sisi tunasema ya kwamba tuko na Ministry of Land under the hands of our son anaitwa Nixon Korir, PS of Land. Baba yake aliishi hapa, mama yake akaishi hapa, yeye pia alizaliwa vile hao watu walizaliwa siku ya leo hapa. Na kitu hii ambayo ilifanyika na ni kitu ambayo tunakataa siku ya leo hapa Banita ni kwamba list ilitokea ikiwa ni ya kimaajabu. Yuko mtu kutoka Bungoma, yuko mtu kutoka Wajir, yuko mtu kutoka Laikipia, yuko mtu kutoka mpaka huko Turkana, West Pokot. Leo hii nikiongea hivi leo, mimi sina shamba, baba yangu hana shamba, kuka yangu hana shamba, na wote walinizaa wakiwa hapa na pia walizaliwa hapa. Kuna wazee, kuna wamama ambaye 1960s walikuwa hapa shamba ya Banita na walikuwa slave, walikuwa wanaishi juu ya mlima wakichota maji wakikula kama wanyama huko juu. Wakateremka chini kidogo, wakawa na punda wanabeba maji kupeleka mpaka nyumbani. Punda inalala, wamama zetu wanatoa maji, hata walikuwa wanatuma sisi mtoni. Na kitu yenye tunasema siku ya leo hapa Banita tuko na haki na settlement scheme Moi alinunua ili hao watu wa Banita waweze kupata, sio walaghai wezi wanao wao wenye wako na ubinafsi ambao wanajipenda. Tunasema siku ya leo tulitoka tukikunywa maji pale kwa milima kama wanyama. Tukakuja tukaenda na punda mtoni kidogo ambaye Moi aliweza kuchimbilia sisi. Tukakuja tukaenda na baskeli. Sasa tuko kwa pikipiki. Na nikiapa hapa Banita siku ya leo, haki ikitendeka, hii nyuso zao watu na tutakuwa maji kwa tap pale nyumbani, mama zetu watawacha kuchoka. Kwa sababu sisi tunaunga moja kwa moja mkono sako kwa bako. Tuko tayari, tuko serikali ya William Ruto. Lakini hii hatukutarajia haki mbaya kama hii weze hata wazee wengine ni wagonjwa wameshindwa kukuja, wako na heartbreak inawauma kwa roho zao. Nikiongea hapa siku ya leo niko na hasira sana. Na labda si yuko hasira kwa sababu yangu. Niko na hasira kwa wazazi wangu. Niko na hasira na wale walienda tukasoma kwa chini ya miti, wakazinga shule through matope, tukaenda na vito kwa hizi milima yote tulikata miti ili tuweze kuboma na tukaweka nyasi ndo sisi tukaweza kusoma. Na hawa tumesoma na tuko hapa leo kutetea haki ya Banita. Tumekataa ukatel.
Yes.
Bwana DCC, Bwana DCC, Bwana ACC na DCC, District, Bwana DCC, Deputy County Commissioner na ACC, Assistant County Commissioner.
Tunakataa. Yes.
Wewe tuliona list yako hapa Banita hapa Rongai. Tumekukataa hapa Rongai na wewe unakuja kuibia wajane. Umekuja hapa Rongai kuibia wajane, ndio mama zangu hao wote wa wazee ambao wamezeeka. Umemuibia shamba Bwana DCC, Bwana Member of Parliament ya Rongai, mbunge wetu. Wewe umeandika jina yako kwa A mpaka Z bila kujali maskini, bila kujali yatima, bila kujali wajane, bila kujali orphans hapa Banita.
Yes. Yes. Yes.
Shamba settlement scheme. Settlement scheme ya Banita. Hadi orphans. Settlement scheme ya Banita ilikuwa eka 5. Na sisi kama jamii ya Banita kutoka all villages, kutoka Banita pale Kishagi miti moja, kukuja Kito, kukuja Kipkoi, kukuja Kabortin, kukuja mpaka Kokwamoi, kwenda mpaka Kwerera mpaka Sibilo, yuko yote. Hapa ni nyumbani. Na mimi nataka kusema tuliishi Tukipendana, tuliishi tukiwa kwa umoja. Wewe kamiti ambayo ulilipwa ukaenda ukabetray wenzako, ukabetray watu wako. Haki ya Banita lazima isimame na tutasimama mpaka mara ya mwisho. Tumeishi tukipendana na sisi tuliishi in a very organized manner. We have our neighbors wanaishi na amani. Tuko na majirani yetu, tuko na mifugo yetu, tunasomesha watoto yetu. Hata kama mlikataa kupea sisi kazi, mtakubali kupea sisi shamba hapa Banita. Shamba ya Banita lazima mupee sisi. Nimemalizia nikisema ya kwamba Banita is a no-go zone. Any politician, any betrayer, kamiti yeyote ambaye mwenye alihusika kuweza kuuza nyoyo za hao watu.
Yes.
Ukiwaangalia vizuri sasa hawa mama zetu. Hao wengine hata wakuli, wengine hawakunywa hata maji, wengine wamehangaika. Banita no go zone. Banita no go zone. Nikisimama hapa, hao wakazi wamekasirika kwa sababu ya kwa ile na nyingine. Kwa baadhi ya wale ambao walikuja kukugrab hii shamba. Hii hapa kuna list ambaye inatusikitisha na inatuuma kwa roho. Na sisi tunataka kusema shame on you to this list. Shindwe list ni. Kakiyesye Banita list ni. Opa akoba biik chekiobwa omito komenye mbarenyo. Obe nikisis. Kisobe Banita akeiku biik besio.
Mungu yuko na sisi.
Jina ni Alex Kiprop Tarus. Mimi ni mkaaji wa Banita, maeneo ya Kokwamoi. Nikiongea hivi sisi wenyewe karibu tukufe kwa hasa vijana.
Kweli.
Ati wanasema Gen Z sijui mara sijui hawana mashamba, mara underage, na wakati wa kura wanatafuta wa Gen Z.
Kweli.
Sasa kwa mimi mwenyewe mimi nasema naomba bwana Mr.
Tunakataa.
President, CS na wengine. Wercho otoretech nga mami lekibendi.
Iman.
Mami lekibendi, mami lekibendi. Sisi ketebi achek mami lekibendi. Kitegemeni Mungu kityo. Lakini tasiru Mungu.
Haki ya Mungu.
Tasiru Mungu kityo kotoretech nga mami lekibendi komie. Amwane vijana mnasemaje?
Tumekataa haki yetu Banita.
Wazee mnasemaje?
Haki yetu Banita.
Sasa sisi hatuhami hapa until further notice.
Kwa majina ninaitwa Erikson Kibon Cheptumo. Mimi ni mkaaji wa hapa Banita. Nimeishi Banita hii. Hapa mbele yenu tuko na wazazi, tuko na wandugu na wadada ambao wamenyang'anywa mashamba zao. Kwa hivyo tunaomba Kenya nzima watuangalie na watulilie, kwa sababu hii shamba tumenunuliwa na Rais Moi na saa hizi watapeli wamekuja kutunyang'anya shamba. Kwa hivyo tunaombi letu Rais wa nchi ya Kenya ambaye ni Ruto atuangalie haki. Hapo hakuna haki, tumekandamishwa na tumenyang'anywa haki zetu. Wandugu zetu na hao washosho wote na wakuga wamenyang'anywa mashamba zao. Wanapimiwa shamba kama Britain, wanapimiwa shamba kwa njia ambayo haieleweki. Kwa hivyo tunaomba Lands na Kenya Settlement wote wasimamishe hii process, wakuje wachunguze haki na waangalie. Hata mimi ni mmoja ya wale ambaye nimetembea kwa maofisi nikilalamika ya kwamba hakuna haki kwa hii mambo ya shamba. Nimeenda mpaka kwa DCI. DCI wanatuambia kwamba ati tumekatazwa tusichunguze shamba ya Banita. Kwa hivyo ninaambia DCI, nyinyi mubaki kwa ofisi, mkule mshahara kabisa, lakini sisi tuko hapa na tutachunguza hii shamba, tutachunguza hii watapeli, tujue ni akina nani wamegrabi shamba na akina nani. Kwa hivyo tunaomba kama DCI wanatusikiza saa hizi, wakuje wachunguze hao wakubwa wametugrabia shamba, wameleta watu kutoka nje yote na wanasema ati tunataka kutengeneza shamba. Kuna mashamba ya disputed ambayo wameweka acreage kubwa na wameweka pesa mingi, nao ndugu zangu na wadada zangu hawajapata haki.
Kweli. Tumekataa hiyo.
Tumekataa katika jina la Yesu. Kwa hivyo Rais, tafadhali usikuje kupeana title. Simamisha kwanza hiyo title mpaka mambo turekebishe. PS wetu ambaye tunampenda sana, Kichamin Were Nixon, Kichamin Were Nixon, lakini kimache kityo alenjin were mama, ametiem ikoite title Banita,
Kijana yetu Dickson Korir. Haki yetu.
ametiem oige yowech iman.
Iman.
Ko iyokun biik kobokochungusan haki. Toben kokoishechu ak kukoishechu, toben sumechu, toben kabisa akiriren, toben tupchosiechu bo Kabanita.
Iman, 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 iman.
Kiobustech en kito, ko kimoche sahi Nixon inyo ground, inyo nyorwech ak inyo ground.
Our son. Kijana ya nyumbani unajua shamba, unajua kitu, unajua
Kuja ground, kuja tuongee, uangalie shida zetu. Bere katar.
Kwa majina naitwa Mary Kiplagat. Mary Kiplagat. Mimi ni mkaaji ya Kokwamoi. Nimeishi Kokwamoi tangu 1980. Nikazalia watoto yangu 9 hapa. Na hawajapata shamba hata moja. Na hakuna baba yao. Baba yao aliaga 1992. Sasa niko na mimi ndio baba na ndio mama, lakini hakuna mtoto yangu alipata shamba. Ati ni under age.
tumekataa hiyo.
Manyumba wako nayo hawajaandikwa. Makamati wanaenda huko wanakuambia jina iko. Juzi nikaona tu kwa simu ni mimi peke yangu nimepata shamba. Tena ni eka 2. Sasa hiyo eka 2 tapeleka wapi watoto yangu?
Shindwe hiyo.
Tapeleka wapi? Na nimeishi hapa na shida kuanzia 1980 mpaka saa hii. Hata hii makonge yote tuling'oa ndio tukapata mashamba ya kulima.
Kweli.
Hata mzungu aliona alinishika kwa sababu ya kung'oa hii shamba iko mahindi hapa. Akanishika, akaniweka ndani kwa sababu ya kung'oa makonge yake. Na sasa hiyo mtu analeta anaitwa Mushiri, anakuja katikati yangu. Hii Mushiri natoka wapi?
Tumekataa.
Kwanza nimewekwa Mushiri katikati yangu. Mimi sijui Mushiri natoka Nyeri upande gani. Iko katikati yangu na Kapkemutai Kapchekuruma. Sasa tutaishi na hiyo mtu aje? Na mtu ako na shamba yake anawacha yake huko, anakuja kunifinya hapa. Na watoto yangu nitapeleka wapi? Kwa hii Banita. Hebu mwambie rais atusikilize kabisa. Sasa wachane hawana wase, wengine hata ni yatima hawajapata shamba. Sasa nani atakuja kupata shamba hapa? Na tumeishi miaka hiyo yote. Watoto tulizalia hapa. Sasa tutapeleka wapi watoto? Nyumbani ni wapi? Na shamba hii ni yetu. Tulichunga Banita mpaka saa hii.
Kwa majina mimi naitwa Ann Kukui. Mimi mkaaji wa Banita tangu 1965. Na mimi nashangaa tukiambiwa mtoke. Ni ajabu tushikwe hapa kuliko kutolewa. Tuende barabarani na watu wengine ambao hatujui wakuja kuishi mashamba yetu ambao tumekaa maisha na maisha.
Tunakataa. Tunakataa hiyo.
Rais ni mtoto yetu ambao tunaipenda.
Kweli.
Utupende kama sisi, hata sisi. Utufanyie haki na ukweli. Tunataka haki itendeke Banita hii.
Kweli.
Korir, Korir, ulizaliwa Banita Kito.
Haki yetu. Kweli kweli.
Kucha kukoko, tunataka haki yetu koko.
Our son.
We ni chocho yangu, kucha Korir. Tukiona wewe
Kuja saidia shosho.
tunasikia uzuri. Tunalala, hatukulala, tusikia vile tuliambiwa ati amupati shamba, mimi sikulala, karibu ni yake.
Tunapenda shosho. Nixon Korir, be present here Banita.
Korir, Nixon Korir. Nixon Korir,
Be present here Banita.
we ni dawa yangu koko. Kucha, angalia sisi.
We need you, Mr. Korir, heroes of land.
Angalia sisi Korir. Usilete nini, usilete hiyo kitu. Mimi hapa najua kitu naitwa title deed, mimi sijui kusema. Usilete, kuja kwanza.
Kintugan.
Mongen title ale kine kartasi nikilyain. Amache kityo mbaret, angen nyung'unyande Korir, mongen kartasi.
Ane kekurenon Soti Koima, ako makinyoru mbaret, manyoru akot lagok chuk. Ako kong'et in ako korok mangen monung kwanyoru kitikin, eka agenge nusu eka. Komangen is ole atakyi ano lagok, ko lagok chu ko 11 chu kiasikchini Banita en Kokwamoi.
Nakataa.
Ako memi kwanda. Ara atakchini ano lagoik?
Tulichukua kamiti ambayo sijui kama ni binadamu au walaghai. Kwanza waliandika majina yao na watoto wao ati eka 7 au ngapi, na mwenye mkaji wa hapa nusu eka alio au kwata. Sa kwa hivyo hatutambui hawa tafadhali. Tunayotambua ni mwenye kuja hapa ground aone nyumba mtu kwa mtu. Mtu akuje kuambia wewe ni Umeishi hapa mwaka 30, mtu anaingia sasa na kusema nimeandikiwa hapa, utakubali kweli?
Tuwezi, tunakataa hiyo.
Haiwezekani.